Mimi siwezi kuedit na njaa. Unajua kabisa hii kazi ina effect kibao, kwa hiyo lazima nitumie akili. Na nikitumia akili inabidi niwe nimeshiba. Kwa hapa kama ni kula kesho, kazi nitaedit kesho.
Kipampu master, hata kama usipoedit leo sio swala. Narudia tena, cha msingi tunywe maji tukojoe tukalale.
We nani?
Nyang'embe hapa.
Sasa unataka nini saa hizi usiku chumbani kwetu wakati wewe una chumba chako?
Nyumba yangu. Leo hii tena mniulize nataka nini jamani? Munifungulie kwanza, munisikilize habari zangu, eh?
Mfungulie.
Mlango sijafunga huo. Wewe sukuma tuingia.
Sasa mambo si hayo bwana. Mambo mpwito mpwito. Wewe binti, unajua kilichokuleta katika kijiji chetu?
Ndiyo najua.
Kitu gani?
Najua kilichonileta ni kufundisha katika hichi kijiji.
Sawa sawa. Sasa kipindi chako ndio kinaanza sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa utoke uende shuleni ukawafundishe vijana.
Umerogwa we. Wewe una akili timamu we mzee? Hivi kwa akili zako timamu saa hizi usiku wa saa 6 dada yangu mimi aende akafundishe shuleni kule, na kuna kipoli, kipoli chenyewe kuna mizimu, mizimu inasemekana kwamba wewe usije ukaongea chochote utakuja kufa. Alafu naambia dada yangu atoke usiku huu. Umerogwa eh? Kwenda zako huko. Tuache tupumzike sisi. Mabegi hamjatuletea mpaka sasa hivi tunashindwa kuwa na shuka hapa, tunashindwa kujifunika.
Wewe kijana, mimi huyo sina akili. Mimi sina akili. Asante sana. Asante sana.
Linavaa nguo jeusi, iko kitabu cheusi cha nini sasa? Vipi, mbona umestuka sana?
Sijui kimeandikwa nini hapa. Sio unaelewa?
Nielewe wapi mie? Wewe si ndo mwalimu? Mie mbumbumbu nimekuleta wewe mwalimu kama unavyozungumza. Sasa ukiniambia mimi nalijua somo gani hebu? Labda pengine. Kiukweli kabisa naijua mathematics, naijua geography, naijua historia, Kiswahili, lakini somo hili somo gani? La Kibantu.
Mwenyewe sijui.
Nisikilize kungwi. Hapa tumeingia choo cha kike. Alafu choo cha kuchuchumaa. Ukizingatia mimi mtoto wa kiume nachuchumaa vipi? Hapa sasa ndo naona kabisa sifi leo. Ila cha moto nakiona kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutuua huyu bibi. Huyu mwanga huyu nakwambia haki ya Mungu. Kitabu gani hiko?
Sasa sikiliza bwana, wewe nikwambie. Unajua ukitaka tufanikiwe lazima tutumie akili na maarifa ya kuzidi, eh?
Ndio.
Ili tusije tukazidiwa kiuelewa. Sijui umenielewa hapo?
Embu subiri kwanza, nitasahau. Unajua sipendi kuona kipenzi changu unalalamika, unahuzunika, aliyekuwa niko hapa kipenzi chako, na jivunie kwa sababu upo na kipenzi ambaye shujaa, bado damu ipo hitso. Nikuhakikishie kitu kimoja, napambana na wewe mpaka tone langu la mwisho la damu, na hakuna wa kuweza kuvuruga hichi ambacho tunakifikiria kukipambania. Nimekula na zili, nitatembea pekupeku katika hii ardhi ili mradi kuweza kuwasaidia watu, na nikikuangalia vile ulivyo kipenzi changu, umri umesha kuacha, nikuhakikishie ili swala nitapambana bega tu bega, macho kwa macho, na litaisha.
Wewe maneno yako hayo, ngoja kwanza nikae vizuri kwa. Manake umenifurahisha bwana wewe. Ndio maana nasemaje, nakupenda mchumba wangu wewe. Eh? Mjukuu wangu wewe, ndio maana nimekuchagua wewe.
Ngoja nimwache tu apumzike, haina haja kumwamsha kwa sababu amelala muda mbaya sana. Ngoja nikamwambie huyo bibi hapo nje ili amwambie mwalimu atuletee mabegi, nibadilishe nguo na niende kuanza kipindi. Huyu bibi nimemwangalia hayupo, na huku nako hayupo, itakuwa bado hajaamka. Ila sina umuhimu naye sana. Mimi hapa inanipaswa tu nirudi kule kule shuleni nikaongea na mwalimu mkuu, ili mradi tu anipe mabegi, na nikifika huko tu ni lazima nimwambie ukweli. Mimi hapa aliponiacha sijalizika napo, anitafutie tu sehemu nyingine ya kuishi. Ukweli umweka mtu salama.
Binafsi nimekumbwa sana na taharuki tangu tukio la jana usiku lilivyoweza kutokea. Binafsi limeniconfuse sana na ndiyo sababu ya kuweza kuitisha kikao mpaka sasa. Nitegemea mpaka sasa Kisofa angekuwako miongoni mwetu, lakini hayupo. Na vile vile nimeweza kugundua baada ya uchunguzi pia hata Kirobotonyo hayupo. Hili pia ni tatizo na si hali nzuri ambayo inaweza ikatuleta katika mudi nzuri katika kazi. Hivyo basi, mimi nina wazo, hawa watu haraka iwezekanavyo waweze kutafutwa. Tusichukulie mzaha, bali na hapo hatuweza kushuti wala kufanya kitu chochote kile.
Director, kwa nini hutaki kunielewa? Nimeshawaambia tangu jana kwamba kiongozi Kisofa yuko kwa mama Yoyo. Sijui umenielewa? Lakini kitu ya msingi naona ni bora rikamupigia Kibororonyo. Kibororonyo akipigiwa simu tujue yuko wapi. Ila Kisofa
Sawa. Wazo la kupiga simu ni wazo zuri. Wazo zuri, tena wazo zuri kabisa, mimi silipingi. Kwa sababu na huyo Kisofa pia lazima atafutwe, kwa sababu sisi hapa ni wageni. Eh? Sisi wote hapa ni wageni. Kwa hiyo hatuelewi haya mazingira yapoje. Mimi nadhani tuanze kumpigia huyo Kirobotonyo. Simu yangu kwa huku network haishiki vizuri. Kama kuna mtu mwenye salio tujaribu kuwapigia hawa watu.
Director, mimi simu yangu inashika vizuri network, ila salio ndo sina.
Sasa kama salio hauna mbona unalopoka sasa?
Kwani wewe zungu una shida gani? Mimi na wewe tunagombania nini?
Si ndo kaushe sasa?
Basi sisi usije ukatoa boko.
We nani? Ha? Nakuuliza wewe nani?
Nisikize mzee. Una haraka sana ya kutaka kunifahamu. Na usichokijua mpaka unamwona Kobe anatembea na jumba lake ni kwa sababu alikuwa na haraka tu katika kipindi ambacho anaumbwa. Utanifahamu tu wakati utakapofika. Na ninachokihitaji kutoka kwako mzee, usije ukatoa mguu wako katika hii nyumba mpaka mimi nitakaporudi. Mjomba, nasisitiza tena,
Hakuna kutoka humu ndani.
Wewe. Wewe vipi wewe bwana Makoti? Eh? Wewe jini Maimuna. Wewe. Wewe unanipondana umenifunga nani au unafunga na kufuli au unasema nikusubiri na kusubiri vipi wewe? Wewe. Na ndio maana mimi nilikuwa nakataa hili zoezi. Sasa tumekubalia nini mimi? Wewe!
Sio mizozo, ni jambo la kuelekezana. Haya, mwenye simu unaopiga?
Director, simu yangu mimi napiga. Na nikiangalia hapa mtandao inashika vizuri.
Si umemsave?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au
Hapatikani. Labda tumjaribu kumpigia Kisofa. Inaita.
Hii chunda.
Halo. Sasa kiongozi, wewe upo wapi muda wote? Sisi tunakuwa na taharuki, unashindwa kufika hapa jamani.
Kariakoo nimetekwa na maadui.
Umetekwa?
Ati? Ametekwa?
Nimetekwa.
Sasa basi sogea kando kidogo tuongee.
Sijui niko wapi. Na huyu jamaa kanifungia humu ndani, kafunga na kufuli katoka.
Nasema hivyo na sababu. Kwa sababu gani? Mimi nataka hapa nitoke na vijana wa kiume tuje mpaka huko tuelekeze ulipo ili tukufuate.
Nitakwambia nini mzee nilipo? Sijui niko wapi na nimekwambia. Siwezi kutoka.
Kwa hiyo huwezi kutoka. Wewe jamaa amekufungia mlango. Basi sawa, subiri kidogo.
Nikitoka sirudi tena. Naondoka nyumbani.
Yule mwalimu alisema hili eneo sio zuri, ni eneo la mizimu. Sasa linahitaji umakini wa hali ya juu. Nakuomba Mungu nipite salama.
Huyu bwana ametekwa.
Wororo yaye. Leviki, nisikilize. Hii sofa inachezea akili yetu. Kiongozi kisofa inachezea akili yetu. Kwa sababu huwezi ukarekwa, alafu ile unajua tingilingili. Ukirekwa na tingilingili inachukuliwa. Wewe ana tingilingili, anakwambia amerekwa. Hii inaingia akilini.
Director, mpigie tena bwana, si unajua tukachukua maokoto yetu tule, ujue tangia usiku ujue tujara.
Director, please wait, naona zimekuwa nyingi sana hapo. Sawa. Ngoja ngoja hizo zitatumiza matumbo. Sisi tunachotaka ni tule, hatukuelewi. Afu cha kushangaza zaidi haujali chochote. Afu kumbuka tumechanga hela zetu mzee. Hakuna hata mmoja hapa ambaye anafurahia hichi ambacho kinaendelea.
What for now my choose director? Hii inawezekanaje hii? Mtu ana pesa zetu, sawa, alafu ndo mwenyeji wetu. Inawezekanaje anapotea anatekwa?
Dah. Bwana mimi naona nazidi kuchanganyikiwa. Au ni mna mawazo gani? Basi nahisi labda tujaribu kumpigia tena.
Mbona hii shule ina ukimya hivi? Hali ya kuwa leo ni Jumatatu, ni siku za shule. Haionyeshi kabisa dalili ya watoto kuwa madarasani. Au labda macho yangu yananidanganya. Ni kweli. Ni kweli kuko kimya. Au labda kutakuwa kuna dharura binafsi. Unajua vijiji vya watu hivi, huwezi jua ikitokea nini, waga wanakuwa dharura za kufunga shule. Ngoja nione, ila nachowaza kama kweli kuko kimya na walimu watakuwepo.
Na mabegi yangu anayo yeye. Na kaka kule nimemtoroka, nije huku nifuatilie mabegi tufanye mambo mengine. Naona kama ukubwa unaelekea kunishinda.
Wewe mwanafunzi, wewe umekutwa na nini? Na hapa shuleni uko peke yako. Wewe hebu niambie basi umekutwa na nini nikusaidie? Wewe.
Bandoli ya gandobe, bandoli ya mupungawe, bandoli ya gandobe, bandoli ya mupungawe. Mina kwenda nyumbani, nyumbani kwa mama yangu mie. Mina kwenda nyumbani, nyumbani kwa bibi yangu we. Bandoli ya gandobe, bandoli ya mupungawe, bandoli ya gandobe, bandoli ya mupungawe. Aye.